Wilson Oruma, habari yako?
Shwari.
Nimefurahi leo hii kukutana tena na wewe hapa Benjamin Mkapa tukifunga pazia la ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu.
Nashukuru.
Umekuwa ni msimu gani kwa Simba, mechi ambayo tumetoka kuitazama hapa Simba na JKT, kwa kutupatia tathmini yako?
Umekuwa ni msimu mbovu. Umekuwa ni msimu mbovu, umekuwa ni msimu wa hovyo kwa Simba kwa sababu wakati season imeanza Simba mimi nilimpa nafasi ya ubingwa na of course watu wengi walimpa Simba nafasi ya ubingwa, si ndio? Lakini so far tunavyozungumza Simba anamaliza kwenye nafasi ya tatu, umeelewa? Kwa hiyo umekuwa ni msimu mbaya kwa Simba. Sikumbuki kwa haraka ni msimu gani Simba kamaliza kwenye nafasi ya tatu, ni muda mrefu kidogo, umeelewa? Kwa hiyo umekuwa msimu wa hovyo, lakini unajua sometimes vitu kama hivi vinapaswa kutokea ili muweze kujifanyia assessment ya ukweli, si ndio? Inawezekana Simba angeweza kupata nafasi ya pili na akarejea Champions League, pengine kwenye assessment zao wangeweza kujiongopea, umeelewa? Lakini hii wamekosa ubingwa, unakosa Champions League, maanake kwenda kujifanyia assessment, wanaenda kufanya assessment ya kweli kwamba sisi tuko hovyo, Simba iko hovyo na tumekuwa na msimu wa hovyo.
Kwa jicho lako la nje, mtazamo wako, nadhani wameanguka wapi msimu huu?
Simba ukiangalia of course wameshindwa sana kwenye usajili. Yeah, Simba wameshindwa kwenye usajili. Yes. Ukiangalia sajili nyingi ambazo Simba wamezifanya hazijaweza kuwapa matunda. Si umeelewa? Yes, kwa hiyo kwenye kwenda mbele, moja kati ya maeneo ambayo wanapaswa kuyaangalia sana ni kurekebisha kwenye department yao ya usajili, namna ambavyo Simba wanafanya sajili zao, si ndio? Wewe chukulia tu kwa mfano misimu mitatu iliyopita Saido alikuwa yuko Young Africans. Sawa? Na yuko Young Africans sio kwamba eti Young Africans walikuwa wanamtegemea Saido. Saido alikuwa anaingia. Sio, anaingia dakika 25 za mwisho. Si umeelewa? Saido akaenda Geita, akategemewa Geita, akatoka Geita akaja Simba, akategemewa Simba. Unaweza kuona hizo comparison. So kwenda mbele Simba anapaswa kwenda kukifanyia upasuaji. Sio tu upasuaji, upasuaji mkubwa. Sawa? Idara yao ya usajili. Kwa sababu binafsi naona hiyo ndio imeweza kuangusha kwa kiasi kikubwa sana.
Ukiachana na Simba tutazame ligi nzima, kitu gani ambacho kimekufurahisha katika msimu huu? Ushindani umeuonaje na vitu vingine?
Of course ushindani umekuwa ni mkubwa. Yaani ukiachilia mbali kwamba kwenye nafasi ya ubingwa Young Africans wametengeneza daraja la kwao wao peke yao, lakini unaweza kuona kujua nafasi nyingine ya Champions League tumejua leo siku ya mwisho ya ligi, lakini pia nafikiri baada ya Mtibwa kushuka bado timu nyingine ambayo inashuka tulikuwa hatujaifahamu mpaka leo siku ya mwisho. Bado kuna timu za playoffs pale hatujaweza kufahamu ni timu gani inakwenda playoff mpaka tumekuja kufahamu mpaka siku ya mwisho. Lakini zaidi ambacho kimevutia of course ni mbio za ufungaji bora. Yes, mbio za ufungaji bora. Yes, Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal kwenda mpaka siku ya mwisho ndio tumeweza kujua nani ni mfungaji bora, na eventually kiatu ametoa Stephane Aziz Ki. Yes, lakini bado umekuwa msimu bora kuwahi kutokea kwenye maisha ya Feisal Salum Abdallah Feitoto. Yeah.
Ukiambiwa uchague mchezaji bora kwa msimu huu, wewe unaweza ukampoint nani? Ama hata nani, ama zaidi hata mmoja, unaweza ukampoint nani?
Kwa nini nichague zaidi ya mmoja?
Inaweza kuwa na mwenyewe na machaguo yako.
MVP ni mmoja tu. Mchezaji bora wa ligi ni mmoja tu. Na kwangu hakuna mchezaji mwingine ambaye ni bora kwenye ligi hii ambaye anamzidi Feisal Feitoto Faila Sufi.
Hayupo. Feisal ndo sura ya mpira wa Tanzania kwa sasa. Feisal ndo sura ya ligi ya Tanzania kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni MVP bila shida yoyote. Leo amefunga bao lake la 19. Can you imagine? Na Feisal sio striker, unajua. Leo amefunga bao lake la 19. Sawa? Bao la 19 kwa Feisal maana yake ni kwamba anafikia rekodi ya John Bocco. Sawa, ambaye ndo mtu amefunga magoli mengi ndani ya msimu mmoja zaidi kuliko mfungaji mwingine yoyote ule, na ni mshambuliaji. Sawa, msimu wa 12, 11 12. Sawa, ndo John Bocco alifunga hayo magoli 19. Sasa hesabu tangu msimu wa 11 12, leo ni msimu wa 23 24. Azam haijawahi kupata mtu akafunga hizo goli 19 mpaka alivyokuja Feisal Salum Abdallah, Fei Toto. Umeelewa? So amefunga goli 19, amekuwa na assist 7, sio? Hiyo ni contribution ya goli 26 kwa Feisal msimu huu. Umeelewa? So amesababisha Azam FC wamemaliza kwenye nafasi ya pili, ambako the last time Azam kamaliza kwenye nafasi ya pili tunazungumza misimu 6 iliyopita. Ndio mara mwisho Azam kamaliza kwenye nafasi ya pili, nafasi ya Champions League. So kwangu bila shaka, bila wasiwasi wowote, the MVP, mchezaji bora wa nchi hii, mchezaji bora wa ligi ni Fei Toto.
Tumalizie, Azam wanakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa msimu ujao. Unawazungumziaje na ni hatua gani wamepigwa? Kwa sababu umetoka kuzungumza kwamba mara ya mwisho kufikia hatua hii ni takriban misimu 6 iliyopita.
Ya, wanapaswa kujiandaa. Wanapaswa kujiandaa. Kitu kizuri sasa hivi inavyoonekana Champions League inawezekana at least wao kufika kwenye hatua ya makundi. Kwa sababu Azam kwenye shirikisho hajawahi kufika hata kwenye hatua ya makundi, ambako ndio eneo ambalo ameshiriki kwa muda mrefu sana. Lakini let's go kwa mfano kwa Young Africans. Last time Young Africans amecheza tu group stage ya Champions League ni miaka 20 25 iliyopita. So umeelewa? Hajawahi kucheza robo finali ya Champions League. Ndio amecheza msimu huu. So Champions League ni sehemu ambayo kwa sasa inaonekana kama ukijiandaa vizuri ni kitu ambacho kinawezekana. So Azam wakijiandaa vizuri, na uzuri nimeona wameanza kufanya sajili, dirisha haijafunguliwa, tayari wamesajili watu watatu, wamesajili center back, wamesajili kiungo mzuiaji, wamesajili kiungo wa kushambulia, umeelewa? So wanajiandaa na yes, na nafikiri watafanya vizuri.
Bwana Oruma, nikushukuru sana, nikutakie jioni njema na majukumu mema.
All the best. Kishamba Media mmekuja vizuri, unajua bado ni wachanga, lakini so far vitu ambavyo mmevifanya, mnafanya vitu vikubwa na potential yenu ya kuendelea kukua na kufanya vitu vikubwa zaidi iko pale inaonekana. So msimu umekwisha, si umeelewa? So na nyie mnahitaji pongezi kubwa, mmefanya kazi nzuri na Kishamba Media inaendelea kupiga hatua kubwa kubwa.
Shukrani sana zimefika.
Nashukuru.
Asante.